Ah, Shehe. Hivi ni wewe au macho yangu?
Ndo mimi.
Wewe si ndio juzi kabisa ulikuwa unatuhamasisha, oh, vijana mwache tabia hizo sio nzuri, afu wewe unaingia lodge. Yes kabisa, unapoona pameandikwa guest, tena unaingia na malaya na sio mke wako.
Mami, mimi nilikuwa siendi guest, nilikuwa napita zangu naenda hivi.
Mke wako akija kujua vitu kama hivyo unavyovifanya, nafikiri atajisikiaje sasa eh? Au ndio yeye ametokezea huko anakuona mwanamke.
Asalamu alaikum.
Alaikum salam. Ndio namuona shehe hapa anaingia lodge.
Sijakuelewa vizuri, unamaanisha alikuwa anaingia wapi? Astaghfirullah lazim. Mzee Mfinanga, hivi una akili wewe? Mzee mzima kabisa, mwezi mtukufu wa Ramadhani unataka kuingia gesi kufanya nini? Si juzi tumetoka kwenye shughuli tu kuwasihi vijana msifanye mambo ya aibu kwa sababu ni mwezi mtukufu. Haya, baada ya kuwasihi wewe umekuja kufanya nini huko gesi? Wewe mbona una akili? Unataka makungu watu tuonekane hatuna akili mjini wewe? Yaani kosa lako nataka tujumukane wote hatuna akili, si ndio? Huku umefuata nini?
Wewe Mwajuma, ina maana mimi nipo ndani muda wote nakusubiri, wewe uko hapa nje unapiga story na watu.
Ina maana na wewe sister
Yumo. Tupo wote baba. Alo hata ni Mfinanga na binti Mwishehe, wote ndo mambo yetu.
Hapana, simjui. Wewe kaka unanijua mimi wewe?
Mimi sina muda wa kupoteza, hebu ingia ndani tumalizane basi.
Astaghfirullah lazim.
Hakuna cha astaghfirullah, nenda ukamalizwe.
Wewe fikiri unanifahamu vizuri, nitakuzingua sasa hivi.
Sasa kaka, mimi na guest wapi na wapi? Hebu niangalie jamaa. Basi nakuja.
Twende mama. Ustazi, Mungu sisi twende. Mchukue baba. Ingia roja namba 3. Ustazi.